Jifunze kuwa mtu wa shukrani. Acha kujisumbua, acha kujitesa. Unatafuta utajiri na mali kwa kasi, kwa spidi na kushindana na watu wengine. Jifunze kuwa mtu wa shukrani. Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Be grateful. Watu wana changamoto za afya ya akili kwa sababu they are not grateful. You are so demanding, unataka upewe, yani hutulii. Jifunze kushukuru. Watu wengi wanakuja ofisini kwangu, analalamika hichi, analalamika mpunguzo kazi, analalamika hichi, analalamika hichi. Nampa karatasi mbili za A4, moja nyeupe, moja nyeupe. Namwambia hapa andika mambo ambayo uko tayari kumlaumu Mungu, alafu hapa andika mambo ambayo uko tayari kumshukuru Mungu. Akitulia, unampa kama dakika 10, 15, 20, anaandika, anaandika. Anakuja kugundua karatasi ya mambo ya kulaumu Mungu ameandika vitu 6, karatasi ya vitu vya kumshukuru Mungu kaandika vitu 30. Unamwambia sasa unatakiwa ushukuru au laumu. Watu wengi wanaolaumu ni vipofu, hawaoni mambo Mungu aliyofanya maishani mwao. Naomba nikwambie, kati ya kanuni ya kumconvince Mungu kukupa ni kumshukuru Mungu kwa kidogo ulicho nacho. Maandiko yanasema hata haja ambazo hamjaomba anafanya nini? Anazijua. Sasa sisi tunalaumu, unalaumu. Unalaumu Mungu kwa sababu unataka ubadilishe gari, lakini kuna mtu mwingine hana gari kabisa. Unalaumu Mungu amechelewa kujibu maombi yako kwa sababu unataka kubadilisha gari. Mshukuru Mungu kwa sababu una hiyo gari yako ambayo unatembea na galoni ya petroli. Mshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili la kusaidia kuepukana na changamoto za afya ya akili, jifunze kuwa na fikra chanya. Kuwa optimist. Usiwe pessimist. Kuwa optimist. Kuwa optimist. Kama unaandika, andika Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8. Kuwa optimist. Wafilipi 4:8. Hatimaye ndugu zangu, katika mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo staa, yote yaliyo haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwamo wema wowote, ikiwamo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Be positive. Kuna watu ambao sio positive, hata ukimwambia kitu kizuri anakigeuza kinakuwa negative. Anambia, mama nani umependeza, nimependeza, ila hii ya chini ndio ya kwangu, hii ya juu si yangu. Nani amekuuliza si yako? Tumekwambia umependeza. Bwana asifiwe. Kuwa positive. Ulimwenguni tuna watu aina mbili tu. Tuna pessimist, watu negative, na tuna optimist, watu positive. Sasa naomba nikwambie, Mungu amemuumba mwanadamu na kitu kinachoitwa mindset. Sasa kuna kitu kinaitwa subconscious mind. Subconscious mind inapofanya kazi kwenye saikolojia, ndio Holy Spirit anapofanya kazi hivyo. Kwa hiyo kuna kitabu wanakiita The Power of Subconscious Mind. Ukikipata kisome. Subconscious mind iko hivi, chochote unachokipeleka kwenye subconscious mind, subconscious mind inahakikisha inakuletea matokeo. Kwa hiyo ukipeleka kwenye subconscious mind negative, maisha yako yanakuwa negative on the spot. Ukipeleka kwenye subconscious mind positive, maisha yako yanakuwa positive automatically. Biblia inasema hivi, let the poor say I am rich. Let the weak say I am strong. Aliye mgonjwa na aseme mimi ni mzima. Wakati ule mgonjwa anasema mimi si ni mzima, unaweza kuta yuko kitandani. Lakini kwa nini? Unapeleka taarifa kwenye subconscious mind. Subconscious mind ukishaiambia hivyo, inakuwa na kazi ya kuhakikisha unatoka kitandani.
Unaondoka. Sasa acheni kuwa negative. Mtu anakuambia Mungu atakupa uwezo wa kujenga nyumba, unasema amen, lakini moyoni unasema hey, yani nyumba hivi kwetu tunafahamu hamna mtu mwenye nyumba, mimi nitajenga kweli? Jambo la tatu takalokusaidia, ongeza kumtegemea Mungu kwenye kila kitu. Sasa mnafahamu maandiko yanasema na alaaniwe mtu amtegemeaye mwanadamu. Ongeza uwezo wako wa kumtegemea Mungu kwenye kila kitu. Shida yetu watu wengi hasa wapendwa, tunategemea wanadamu. Mtoto wako anatafuta shule, badala ya kumtegemea Mungu akumtafutia shule, unasema lakini na mjomba na fulani ambaye yuko Wizara ya Elimu, yani yule hatoniangusha. Naomba nikwambie, acha kutegemea mwanadamu. Unaweza ukawa na ndugu yuko sehemu fulani na asikusaidie chochote. Kuna mtu ananielewa? Acha kutegemea. Sasa ngoja nikufundishe hichi kitu. Ngoja nikufundishe hichi kitu. Kama wewe umefanikiwa nyumbani kwenu na wengi hawajafanikiwa, na ukajikuta unasaidia sana familia yako kwenye mambo mengi, kati ya vitu unatakiwa kutubu na kuhakikisha uko vizuri na Mungu ni uwezekano wa ndugu zako bila wewe kujua kukugeuza wewe Mungu wao, kwa sababu wanajua kabisa hawawezi kula bila wewe, hawawezi chochote bila wewe. Ndani yao wamehamisha utegemezi kutoka kwa Mungu, wameweka utegemezi kwa nani? Kwako. Naomba nikwambie, usifikiri kupigwa wanapigwa wao peke yao, na wewe kwao umekuwa kama sanamu. Unahitaji kupangua hizo vitu, kwa sababu bila kujua, hujawahi kuona watu wamefanikiwa ghafla anashuka. Kwa nini? Kwenye familia yeye pekee ndio amefanikiwa, halafu watu wote walikuwa wanamwangalia kwa kila kitu, kwa ada, kwa chakula, kwa kila kitu, kwa matibabu, kwa kila kitu. Ghafla Mungu anasema hivi, ili hawa wa ndugu zako wanitegemee mimi na kushusha. Unashangaa ghafla vitu vimekata. Kwa nini? Mungu anawafundisha ndugu zako kumwamini yeye. Kwa hiyo kabla Mungu hajakutenda, fundisha ndugu zako kumtegemea yeye. Ukiweza sana waambie wakuombee, kwa sababu wewe mwenyewe unategemea Mungu. Ukifeli wewe biashara imekwisha. Angalau waombe Mungu akusaidie wewe. Wakiendelea kukutazama wewe umekwisha. Iko siku Mungu atawapeleka tuition wao kupitia wewe. Kuna mtu ananielewa? Punguza ubinafsi na kujijali mwenyewe. Acha kuwa selfish. Punguza ubinafsi na kujijali mwenyewe. Namba 4, punguza matarajio makubwa. Usiwe over expectant. Punguza matarajio yako. Wapendwa wengi mna matarajio makubwa sana. Punguza matarajio yako. Kuna wengine mtoto wako anafanya vizuri shuleni, basi una matarajio makubwa sana. Huyu mtoto siku moja, huyu mtoto siku moja, huyu mtoto siku moja. Na client wangu mmoja yuko Arusha, billionaire, ana kampuni ya logistics, magari, masafirishaji, malori, ana watoto wa kike. Sasa ametoka kwenye yale makabila ambayo watoto wa kike huwezi kuwawaza sana kwenye urithi. Kwa ana mtoto mmoja wa kiume, kaweka hapo moyo wake wote, mtoto wangu huyu, yani ndio anamwandaa kuja kushika kampuni ile. Siku moja wakamuita kwenye chuo fulani kikuu kule Arusha, wakamwambia tumekuita ili uondoke na mtoto wako. Kwa nini? Tumemkamata na bangi. Yule baba akiwa kwenye ofisi ya chuo akasikia kichomi, akaomba maji, wakampeleka nje, wakaanza kumfanyia fanyia hivi. Huu ni mwaka wa 6, yuko kwenye wheelchair mpaka leo hajanyanyuka. Matarajio makubwa. Maandiko yanasema msinie ilivyozidi ya uwezo wenu. Maandiko yanazungumza hivyo. Lower your expectation. By the way, sisi kwenye psychology tunasema expectation is the mother of stress. Kama ulikuwa hujui. Expectation is the mother of what? Of stress. Namba 5, kuwa karibu na watu chanya. Kuwa karibu na watu chanya. Watu wa Mungu, naomba nikwambie, naomba unisikilize kwa makini.
Ikiwezekana mwaka huu kabla hujaisha, fanya kitu kinachoitwa phone book audit au ukaguzi wa simu. Fanya kitu kinaitwa phone book audit. Nenda kwenye simu yako, tafuta watu wote ambao ni watu hasi, hawakusaidii chochote. Sana sana wakikucheki tu wanakuambia una buku hapo. Tafuta hao watu wote ambao hawana, they are useless. Hawakusaidii chochote, hawakusaidii kiroho, hawakusaidii kimwili, hawakusaidii kiakili, hawakusaidii chochote. Tumia hichi kidole kutafuta sehemu imeandikwa delete. Unanielewa? Tumia hichi kidole kutafuta sehemu imefanya nini? Anza delete moja moja waondoke. Bakiza labda wawili tu ambao watawaambia wale wengine mafanikio yako. Bakiza wachache wa kuwapelekea ubuyu. Ondoa wote. Les Brown anawaita OQP. Anasema kuwa na watu wanaitwa OQP. OQP maana yake nini? Only quality people. Mimi nafanyaga phone book audit every December kati ya tarehe 27 mpaka 31 nikiwa holiday na familia yangu. Siku kama mbili hatujaondoka kurudi labda ni nchini au kuja Dar es Salaam, ninafanya pita kwenye simu. Hivi unafahamu unaweza kukagua simu yako kukuta kuna watu wengi sana wamefariki bado unao. Hivi wakikupigia wamefariki na unao tu kwenye simu, unao tu, hujawatoa. Ondoa watu kwenye simu ambao hawana kazi. Kuna watu wengine hawako. Naomba niwaambie watu wa Mungu, ni vizuri kuwa na mahusiano na watu chanya. Bwana asifiwe. Ukiona kwenye urafiki wako una mama ni mpendwa mwenzako, lakini kila ukimwambia kitu ambacho unataka kufanya anakuambia lakini huwezi, mbona hii biashara kubwa sana, mbona haya mawazo makubwa sana. Huyo muondoe. Anakukatisha tamaa, anakufanya unakuwa negative. Naomba niwaambie, negativity bears negativity. Mtu mwenye negativity anaambukiza mtu kuwa negative. Ndio maana watoto wetu, maandiko yanasema hivi, mwanangu, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Sasa una marafiki zako ambao kila ukiwaambia unachotaka kufanya wanakuambia huwezi. Unawaambia nimejiunga kwenye hichi, nataka kutengeneza milioni 5. Milioni 5. Milioni 5. Anakufanyia hivi. Huyu hakufai. Alafu unambakiza eti mwana maombi mwenzangu. Mwana maombi gani ambaye haamini maombi? Bwana asifiwe sana. Jambo la sita na la kabla ya mwisho, jifunze kukabiliana na mabadiliko, na mwisho kabisa jipende. Ya mwisho nimesemaje? Jipende. Jipende. Leo hii watu wengi wana changamoto za afya ya akili kwa sababu hawajipendi, wamejikataa, hawajijali, hawajithamini. Unaweza ukawa unajithamini huko nje, unavaa vizuri, lakini ndani hujithamini. Jifunze kujithamini, jifunze kujipenda. Watu wenye kuto kujipenda na kuto kujithamini wana changamoto ya kisaikolojia inaitwa low self esteem. Wana low self esteem. Na bahati mbaya watu wenye low self esteem wanapata depression kirahisi sana. Na watu wenye low self esteem wakipata depression wanataka kujiua wenyewe. Jipende. Maandiko yanasema hivi, mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha. Unaweza kuwa uko na mume wako hakuappreciate, hakupendi. Nenda kwenye kioo, jiangalie, jiambie mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. I am fearfully and wonderfully made. Jiambie mwenyewe, labda mume wako haoni, jiambie wewe mwenyewe. Sio unakaa tu shagalabagala eti vipi mume wangu mimi aniambii. Sasa kama hakwambii, jiambie mwenyewe. Ukiona utolewi na huyo mtu wako, jitoe sometime mwenyewe. Tafuta shosti wako, nendeni sehemu. Mmezoea kula kula tu vitu vya ajabu, agiza samaki mzima, makange, agiza. Alafu ule kwa furaha, sio unakula ukiumia, Mungu wangu 20,000. Unaondoka hapo una changamoto ya afya ya akili, badala ya kuiondoa unaondoka nayo. Haleluya. Jipeleke sehemu, jipige mtoko hivyo. Peleka watoto wako sehemu wapige mtoko. Hutakiwi kuondoka huyo mume eti akujali. Jijali. Peleka watoto wako waambie, mwanangu leo nawatoa out.
Baba yenu amesafiri siku nyingi, naona haja na watu out. Peleka mama, peleka. Si unajiita boss lady? Wapeleke. Alafu ukifika wakati wanaagiza wala usiwako, sio mama wengine mnawapeleka watoto wenu mtoko, alafu akija mhudumu nawapangia, huyo mpe wali chipsi, huyu mpe wali maharage, yule mpe samaki. Amna. Siku ya kujitoa, wakati wanaagiza, we angalia simu yako, chati chati, waruhusu waagize, waambie agiza chochote. Fanya hata mara moja kwa miezi mitatu, mwaka, sio mbaya. Malaika kule mbinguni wanafurahi, sio? Bwana asifiwe. Sasa huko tu hivyo, watu wa Mungu, umetulia, umekangamana, tunakuuliza nini? Tunatafakari yaliyo juu. Mbinguni hakuna restaurant, mbinguni hakuna Mlimani City, mbinguni hakuna perfume, mbinguni wote tutakuwa mabibi harusi, tunacheza kama ndama. Bwana asifiwe. Usipofanya vitu hapa utachelewa. Bwana asifiwe. Siku nyingine unasafiri unaenda sijui wapi, sijui kwa wakwe zako, umekusanya kusanya vinani vyako, kata tiketi ya Bombardier. Kana wewe eti jamani, wewe eti unakutana na anga, tukienda mbinguni ndo unapishana nayo angani. Anza kuzoea zoea huko angani, sio? Bwana asifiwe. Usisubiri tu tukichukuliwa tukifukunyunyakuo. Anza na wewe kaa kwenye ndege pale. Sio kila siku basi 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 basi. Mabasi mengine hata kulala huwezi. Mungu akikubariki, eh? Mtu mmoja akasema Mungu akikuinua, inuka. Bwana asifiwe. Dunduliza dunduliza, siku moja jilipue tu, kata tiketi ya ndege, nenda na wewe airport. Sio wengine wanaenda kupiga picha, wewe ingia mpaka kule kabisa. Bwana asifiwe. Ukiwa kule ndani mwambie Mungu nakushukuru, nakushukuru hata mara moja basi roho yako inajisikia. Maandiko yanasema fanya upya ile roho iliyoumia ndani yangu, inyanyue kidogo. Bwana asifiwe sana. Sio wote tunatoka katika mazingira mazuri, watu wa Mungu. Wengine tunasemwa, tunanyanyaswa, tunasengenywa. Unatoka kwenye familia, ndugu zako hawakuelewi, hawakupendi, kwa ulikoolewa hawakupendi. Sasa maisha hayaishii hapo. Jipe raha na wewe. Bwana asifiwe. Sasa sisemi ujipe raha afu unamwambia mume wako sasa nimegundua najipa raha mwenyewe. Huo ni umbea. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hivi, naomba nimalizie kwa ile andiko. Maandiko yanasema iweni wajanja kama nyoka na wapole kama nini? Kama hua. Ukianza kwenda kumwambia mume wako sasa nimegundua siri, untesi tena na unataka kunitoa, najitoa, wewe unakuwa mjinga, mwanamke mpumbavu. Hivi unafahamu hamna sehemu Biblia imesema mwanaume mpumbavu? Hivi unafahamu hiyo Biblia? Hakuna sehemu kwenye Biblia imesema mwanaume mpumbavu. Inasema mwanamke mpumbavu. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa muda huu ambao umenipa na asante kwa maneno haya ambayo nimezungumza. Bwana Yesu, wasaidie watu wako.